Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kama koti. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya fedha ambazo zinatusaidia kwenye kazi yetu ya kila siku ili tuhitimishe ambacho treaty inatuomba kufanya, ambayo ni justice. Changamoto ya pili ambayo tumeongea ni changamoto ya ambao wanasaidia majaji kwenye kazi yao ya kila siku, the supporting staff. Lakini tunaona kwamba nchi ambazo zilisaidia kwenye kuunda hii jumuiya pamoja na hii koti zinajaribu sana ili kutafuta nitahitaji dawa ya hizi changamoto ambazo tunazo. Kitu cha pili ambacho tuliongea ni kuhusu kesi ambazo zimekuja kwenye hii koti. Hizi kesi ukiangalia kwa ujumla, hizi kesi zimeongezeka kutoka mwaka wa 2001 hadi sasa. Kwenye mwaka wa 2001 ambapo majaji wa kwanza walikula kiapo ili waanze kazi kotini, utakuta ya kwamba koti ilipata kesi ya kwanza miaka 4 baada ya majaji kula kiapo. Lakini sasa ujumla wa makesi ambayo tunayo yameongezeka kwa sababu tofauti. Utakuta ya kwamba sasa kwenye hii koti tumeweza kupata kesi 282. Hizi ni kesi nyingi. Ukiangalia historia yetu, wakati tulipata kesi moja baada ya miaka 4 koti majaji wa kwanza kuapishwa. Tumeweza kufikia mambo mengi katika hii koti. Jambo la kwanza ambalo tumeweza kulifikia kama koti ni kuwa na sub-registries kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye muungano wa East Africa, wa Jumuiya Mashariki. Tumeweza pia kutimiza lengo letu lingine la ama ambacho tunaombwa na treaty, ambayo ni kuwa tumeshughulikia kesi ambazo kwa kimombo wanaziita advisory opinion. Hapa ni wakati kwenye council ya mawaziri, wakati wanataka kuwa koti iwajulishe ambacho treaty inasema kwenye mambo ambayo wako kwenye debate, ambayo inatupatia independence, inatupatia uhuru kama koti kwenye mambo mengi, na mojawapo ya hayo mambo ni kuangalia ambao wanafanya kazi kwenye community na kuangalia kwenye koti na kuangalia ni wangapi tunataka kwenye mihula tofauti.